Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 4. Wazo letu, unaposalitiwa na rafiki mtazame Yesu. Unaposalitiwa na rafiki mtazame Yesu. Kifungu kinachotuongoza ni kutoka Mathayo sura ya 26 mstari wa 14 hadi wa 15. Wakati huo mmoja wale tenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Ndugu msikilizaji, wazo letu unaposalitiwa na rafiki mtazame Yesu. Kuna watu wawili waliokuwa wanamjadili tajiri aliyefilisika. Mmoja akasema, tangia afilisike nusu ya rafiki zake hawamtembelei tena, hawamjulii hali tena. Mwingine akauliza habari juu ya nusu ya rafiki wake, wengine mwenzake akamjibu hawajui kama amefilisika. Biblia yasema kuna rafiki aliye mwenzi wa mezani, wala hatadumu karibu nawe siku ya taabu. Tunasoma Yoshua bin Sira sura ya 6 mstari wa 10. Yuda Iskarioti alikuwa kwa Yesu rafiki wa mezani. Alimuuza Yesu kwa vipande 30, isionekane mtumishi Yosefu aliyeuzwa kwa vipande 20 ana thamani kuliko bwana wake. Baba wa kanisa Papa Leo alisema Yuda Iskarioti alifanya hivyo si kwa kuogopa kwa ajili ya Kristo, bali kwa sababu ya tamaa ya pesa. Alimtoa roho ambayo ina kiu ya mapato haiogopi kufa kwa ajili ya kitu kidogo sana. Hakuna dokezo lolote la haki kwenye moyo ule ambapo tamaa ya mali imejipatia makazi. Mwisho wa kunukuu. Roho ya Yuda Iskarioti ililewa tamaa, moyo wake ulifanya mgumu kiasi cha kumuuza Bwana wetu Yesu Kristo. Yuda Iskarioti alitafuta nafasi nzuri ya kumuuza Yesu. Fursa ambayo Yuda alitafuta inaelezwa zaidi na Luka, naye akakubali, akatafuta nafasi nzuri ya kumtia mikononi mwao pasipo kuonekana na umati wa watu. Wakati umati hauko pamoja naye, lakini alikuwa peke yake na wafuasi wake. Yuda Iskarioti aliitumia ratiba ya Yesu kumsaliti. Yuda Iskarioti alimkabidhi kwa wauaji Yesu Kristo baada ya chakula cha jioni alipokuwa Getsemani. Wanaokusaliti wanatafuta nafasi nzuri, wanatumia ratiba yako. Kisalitiwa, mtazame Yesu. Yesu alijua ukweli utashinda. Ndugu msikilizaji, tujioji, tutafakari. Kwa nini Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu? Yesu aliposalitiwa alifanya nini? Hadithi juu ya watu wawili wenye maongezi na kufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. Yesu tusaidie tunaposalitiwa na rafiki, ukweli ujulikane baadaye. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unaposalitiwa na rafiki, mtazame Yesu. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema Church Bookshop na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.